Magu Tanzania. Alafu sisi tunapendaga watu wenye kebei kebei kama hao, nitamdunda, nitamgaragaza, nitamgonga.
Mamelodi wamecheza AFCON wachezaji wake na watu.
Nimekwambia hivi, wala hawatumii umeme, hawatumii mafuta, wanatumia damu kama akina Mzize pamoja na akina Mudathir Yahya pamoja na akina Pacome kaka, hawatumii generator wale kaka. Kwani tarehe 30 mbona tunakuja kushangaza dunia, tutamgonga yani yule nakwambia tunakuja kumwasisha, kumpelekea moto. Tena yule nawaomba viongozi wa Yanga wasichukulia kama tunaenda kucheza na Mamelodi. Na kwa jezi ambayo nikiangalia na Mamelodi tunaenda kucheza kama na tuchukulia kama tunaenda kucheza na Toto Africa ya Mwanza. Kwa hey, niwaambie mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, siku hiyo tunasema kwamba tunaitaka nusu fainali. Kwanza tuende kucheza na Mamelodi, tunaenda kucheza na Toto Africa ya Mwanza. Yaani unajua siku zote nakwambia nyoka hana sumu, uoga wako ndio unaokuua kaka. Kwa yule Mamelodi tukiondoa ule uoga, kwani yeye anachosema Mamelodi yuko bora baada ya kuchukua kile kikombe cha juzi juzi.
Wewe wachezaji wake hawakutishi.
Hawanitishi hata tembo, unajua ile wimbo hawanitishi tishi, hawanibabaishi.
Wewe kuna mtu anaitwa Shalulile.
Nimekwambia anaweza kawa sharubu huyo. Nina watu akinaitwa akina Master Aziz Ki, Black Footers. Kuna mtu anaitwa Pacome Zua Zua. Bwana baba wewe Belezedadi baba bingwa mara tatu mashindano ya kafu na nimemgonga nne pale kaka. Nini huyu mlete hata sasa hivi nimuonyeshe kazi mimi.
Wanasema wachezaji wao wanachukua viasi vikubwa sana vya fedha, wana kila kitu wanakipata.
Pesa ndio unaocheza. Mimi ninachojua mchezaji analipwa ndio anaingia uwanjani. Haiwekwi pesa kwenda, haiwekwi pesa uwanjani pale inaenda kucheza. Tunaona wachezaji ndio wanaocheza mle kaka. Bwana kwani wale Belouizdad. Kwani na wao walikuwa wanalipwa pesa hivyo hivyo? Na mpaka wachambuzi wa mchezo wanakuambia Yanga ndo bye bye. Mwisho wa siku tulivyomdunda kauli zikabadilika, akasema nimepiga Mpemba, wengine wakaenda wakasema nimempiga si nani? Unani wa kondoo nimempiga Mlangi. Kauli zishabadilika. Ndio maana nimekwambia wachambuzi wa michezo wa michezo wa kibongo na wafananisha na bunduki ya askari, mbele chuma nyuma mbao, yani hawaeleweki. Nimekwambia hivi, subiri tarehe 30. Unajua uzuri wa kwetu sisi hatupigi sana kelele, na najua anayezagaza haya maneno ni watoto wa Mudi, kwa sababu watoto wa Mudi wana mambo ya kujizima data.
Tamba sana tu Mudi.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi anatamba ye mwenyewe kule. Kwanza wale watoto wa Mudi na wale nani halali wale ndio mechi ya kisasi, kwa sababu wale baada ya robo finali kupangwa kule Cairo Misri, wale nani wale halali walikuwa wanaimba mwali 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 mwali. Hata wewe ujiulize mwali hapa nani? Mtoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi anajizima data kwa timu lile bovu. Mtoto wa Mudi mimi ndo namuonea huruma baba. Sisi tupo sasa hivi robo finali, sasa tunachukulia hivi, tupo sasa hivi shimoni wote, mimi na yeye na mtoto wa Mudi. Tutaona tarehe 30 kwa 31 nani anaenda kuchomoka kwenye shimo hili. Nakwambia tarehe 30 kwa 31 yani hilo shimo la ile ambayo shimo hili, yani usifanye kwamba tulikuwa tunatembea alafu tukadumbukia wote shimoni.
Hilo shimo gani? La moto la miba? Shimo gani? La moto la miba?
Yani lolote leo la miba la lolote leo la miba la moto. Sasa tuko wote mle ndani. Sasa tunataka tushuhudie nani anakwenda kuchomoka kipepea kipepea kama kumbikumbi. Baba mimi naenda kuchomoka peke yangu. Mtoto wa Mudi kwa mipira ambayo tunaiona anacheza cha kubanga cha kubanga. Juzi hata tumeona amecheza na wale nani wale wamewamwagia nani ukinyemba nani wale. Nani wale makilikili wale. Baada ya mpira ule kuisha nani kafu kaposta wasema Tanzania yaingia timu moja na mchawi moja, timu moja Yanga mchawi moja mtoto wa Mudi. Hata juzi wale jana walivyocheza na nani wale Singida Bisa. Angalia ule mpira jamani, mbovu ambao sijawahi kuona goli la kwanza offside, goli la pili sio penalty, goli la tatu offside. Wana mpira utoke wapi bwana? Unye ukinyemba tu nawasaidia saidia kaka. Eh bwana, tuangalie wanavyopiga kelele, waambie wabakize na akiba ya maneno. Tunakwenda kutuli, nakwambia nchi kuna mtu anakwenda kulitia aibu taifa hili. Na sasa mtoto wa Mudi bwana, mechi ile ambayo amecheza na Singida, Singida Big Star juzi angekuwa serious, mtoto wa Mudi alikuwa anapasuka hapa. Angalia alivyopelekwa mpira kipindi cha moto, ulimi umemtoka ndala, ulimi kama nyoka umemtoka juzi hapa. Hapa anakuja kupiga kombe Yanga ndo bye bye, wanabana na Puet Yanga ndo bye bye. Baba tukutane leo saa 30.
Sawa, watoto wa Geita leo wametamba, wanasema kisasi kinalipwa.
Kwanza mimi naweza nikasema kaka Geita, kwanza waga tuongee na watoto wadogo. Mimi kazi yangu ni kuongea na Manchester, Arsenal, Liverpool au ukitoa huko Ulaya, kazi yangu ndio kuongea kama unavyoona hao wanaongea wanapiga piga makela shakunywa mkangafu na wanzu kiao nani hao? Nani umekitaja hapa sasa hivi? Soka Geita God aka kana kupiga kanga sema Yanga akajui aka.
Nani?
Aka katimu kwa kimataifa mbona kuja kucheza nako kesho kutwa hapa. Nani? Mamelodi. Mimi hawa ndo kidogo naweza labda naweza nikapiga piga na story, lakini sio Geita. Geita jamani, katoto kajuzi tu. Unajua hivi vitoto vya Tanzania hivi vinavyoshiriki ligi kuu vinataka viishi katika nchi, tuishi kama kambale. Yaani baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu, haiwezekani. Mkubwa awe mkubwa na mkubwa aheshimiwe. Sasa leo Mnara mwingine na kwenda kuusimamisha, na hizi zitakuwa ni salamu kuelekea mechi ya tarehe 17 dhidi ya wale walioguduliwa je juisi wale nani Azam, wale wafunga madishi. Sasa mechi hii na kwenda kutangaza kiama. Tuna siku mbili tu kwenda kumkabili muuza lambalamba ambaye analalamika na mchezaji wake Dube alogudua kideli za juisi. Sisi tuongei na watoto wadogo, sisi tunaongea na wakubwa wenzetu, na ndio maana wewe ukitaka kujua mimi ni mkubwa katika nchi hii, angalia baada ya game ya Yanga kuisha, angalia, sikiliza kwenye mitandao, utasikia Yanga yapiga kibonde. Kwa hiyo ina maana Tanzania hii, yani kile nimpiga utasikia kibonde, kile nimpiga utasikia kibonde. Na sasa hivi nataka tuombe kibali tuhame nchi hii, maana sasa hivi haiwezekani niwe nacheza na jukuu zangu. Tu nikacheze kwa Manchester tu, nikimpiga Simbilisi utasikia kibonde, nikimpiga Geita utasikia kibonde, KMC utasikia kibonde, JKT utasikia kibonde, Jibu Kibonde.
Simba.
Mtoto wa Muri naye yupo kwenye kundi la vibonde. Sasa.